Kama mlikia kutumika mkie kutumika, msikie kufanya zingine masilaha mabaya. Ile ilikuwa ni conseil. Jambo ya pili ni kusema shukurani kwa mambo tunakuchata kokota vya mingi tunikabambia kutoka hapa tunaenda tena Kavimvira, tafanya ingine 25 minutes Kavimvira.
Tusukuma, ndugu mtangazaji, ni kwa kupandishwa bei ya carburant ndio inatusukuma sisi awamontare tuwe hapa kwenye 25 minutes.
Na je, mnapenda nini ifanyike?
Sisi tunapenda kwa carburant bei ishuke par rapport na gisi ilikuwa mbele, paske gisi ilikuwa mbele na kwa gisi iko kule, vraiment tunasouffrir sisi wa chauffeur, watu wa bajaji, watu wa moto na watu wa magari.
Tuambie mnasufiri aye na recette ni je? Tuambie mazingira ya kazi yenu kwa siku ya leo kuambatana na mapato yenu.
Tunasufiri kivipi? Kwa sababu nakia kutanisha kwa isa wa montare hawako wengi barabarani, paske wa montare wanakuwaka mingi mekulewa wako wengi pourquoi juu ya kutanisha hakuna macarburant, carburant ziko mezi napanda bei. Sasa unakia kutanisha motare iko na besoin atie moto yake barabarani kusudi akunywe ile kama vile anakunywaka mu 3000 francs, mais anakia kutanisha leo carburant iko mu 10,000 francs. Sasa anakia kutanisha hakukuwa na ile mtaji wala ile pesa ndani ya mfuko kusudi akunywe ile carburant 1 litre mu 10,000 francs. Inakuya kutanisha loro anaacha pikipiki munyumba juu ya kukosewa na pesa yenye ataanza kukunywa mo essence. Alors njo maana tulikuwa nasema hivi, sisi kama tunasufiri hivyo, ndio maana tulikuwa naomba wamontare wote kusema ya kwamba sisi kama carburant haishuki bei à partir ya leo, tuko nasema hapa wala kesho, antuka sisi wote wa montare tutaingia barabarani, hakuna pikipiki itaingia barabarani na bajaji na moto juu ya kuona kushushwa kwa carburant bei kusudi na shi tusaidie raia, juu raia nayo inateseka vile vile. Raia ilikuwa napanda moto ku 500, bajaja ku 500, mais leo hii raia inaanza teseka kwenda lwa mguu juu alikuwa na 500 francs yake kutoka hapa kusudi aende Makasenga, kutoka hapa aende Kalimabenge, kutoka hapa aende kuzone. Alors njo tu alikuwa na mfukoni. Mais leo hii kupanda bajaji bananza kwambia 1000 francs, leo hii kupanda moto inakuwa 1500, 1000 francs. Sasa ile tunaonekana kama sisi ndio tunatesa raia, ndio maana tunakamata azimio ya kwamba hatutaendelea kutesa raia mpaka na sisi tufanye ile mgomo baridi kwa mapikipiki juu ile mambo ya carburant tuone gisi ya kuipiganisha kwa kushuka bei.
La kiraia Sosiko RDC na Mouvement Citoyen Machozi ya Raia, parce que après avoir kufanya maentretien fulani fulani na wakadafi wa revendeur wa ma essence muvile ya Uvira na mastation fulani fulani na bureau ya service ya ekonomia ya vile ya Uvira, il a fallu sasa kujientretenir na wamontard par rapport ya kuwapatia compte rendu na kuangalia nini yenye wana adopte, parce que mtangazaji utafahamu kama litre ambayo ilikuwa nauzikana 3000 francs pour le moment inaanza uzikana 15,000 francs, 10,000 francs. Tukaona kama ina impacte aussi négativement sur l'aspect sécuritaire, parce que wakati uko usalama mdogo, mtu wa conseil de sécurité kujideplacer kutoka Kavimvira kama ana ile 15,000 francs ya kuuza litre ile, ina créer tena criminalité muvile ya Uvira et ses environs. Na mwa ile ile mtangazaji, ina impacte négativement sur l'aspect social, hali ya kimaisha ya raia, parce que utafahamu kama 80%, 90% muvile ya Uvira bamingi ni bamontare. Mimi mwenyewe niliweza kuwa hata na mimi montare mu 2017. Ni kusema kama wakuu viongozi, maire de la ville anapasha kuangalia si ya kutusaidia kuangalia si wa wenzetu wa montare benye biko banaendelea kusouffrir muvile ya Uvira, mtu iko na watoto, mtu ana ingine kazi, mais carburant ikie kuwa kubei ya 15,000 francs, 10,000 francs. Njo maana tulijiunga na hawa montare kuaccompagner sisi kama shirika la kiraia Sosiko RDC na Machozi ya Raia kuaccompagner mu lutte zote hawa motard pour que bakuwe rétabli mu madroit zao.
Je suis Musa Ali Butamu. Napenda tukukwe régulation ya bei ya carburant parce que ni swala yenye inaleta sana fujo.
Leo unaona maprix zinapanda ya carburant, utoke Mulongo uende Kasenga, prix inapanda, non seulement ina impacte maisha ya population hapa mjini Uvira, mais aussi inakuwa naleta shida sana mba commerçant. Unakia kutuna kila kitu inapanda bei parce que transport, hauwezi ongelea transport bila kuongea carburant, na ukiangalia biashara yote inakuwa inalipa transport. Unakia kutana na biashara inapanda bei, transport inapanda bei. Ndio tunasema acha she tuungane na société civile hapa ya ASONAMOC leo tuangalie gisi tutaréguler ile question ya carburant, na tuna imani ya kwamba kama ile question itakuwa tablée d'ici là à partir ya ile journée tutaproclamer hapa kesho lundi.